Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunafahamu ukubwa wao, lakini pia tunafahamu achievement ambao wamezipata kama club, na sisi tunakwenda kwenye huu mchezo tukiwa aware, tukitambua huo ukubwa wao, lakini pia tunaheshimu hizo achievement ambao wamezipata. Lakini sisi kama KMC tuko tayari kwa ajili ya huu mchezo. Tuliandaa timu kwa ajili ya timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu. Kama Yanga, Simba, Azam, Singida ni miongoni mwa hizo timu 15, basi mpango dhidi yao uko vizuri na tunaamini kesho tunakwenda kwa challenge Yanga kwenye dakika 90 za mchezo.
Yanga na usajili mpya na nyinyi mna usajili mpya. Mwaka jana ilikuwa bahati yenu, tunaona kabisa Benjamin Mkapa kuna mchezo ambao mlienda mlitoa sare na mwingine pia mkaja mkapoteza. Kwa namna ya usajili wenu na mnaelekea katika mchezo, unahitaji muda ama usajili tayari umeshawaka?
Ugumu wa hii mechi labda unaweza ukaanzia hapo na urahisi unaweza ukaanzia hapo. Hii situation imekuwa kwa timu zote mbili. Yanga wanaanza msimu wakiwa wana technical bench jipya, lakini pia wana maingizo ya wachezaji wengi. Same to KMC, tumekuwa na technical bench jipya, lakini pia tumekuwa na maingizo mengi ya wachezaji. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea mchezo ukawa mgumu sana kwa timu zote mbili, au unaweza ukawa mrahisi sana kwa timu moja. Lakini kwa ujumla sisi tunafahamu quality ambao wako nayo Yanga, tunafahamu ubora ambao wako nao kwenye technical bench, lakini haitunyimi haki ya sisi kwenda kwenye dakika 90 na kuweza kushindania hizo alama tatu dhidi ya Yanga.
Msemaji anasema, msemaji wa Yanga Ally Kamwe anakuambia kuna yao yao na Pacome utapomwita vyovyote, lakini zaidi iwepo. Wanasema wataenda kuwafundisha boli, lakini pia wataenda kuonesha ladha ya mpira KMC.
Na sisi pia tuna wachezaji ambao wana hiyo quality. Tuna Isandala, tuna Tepsie Evans, tuna George Makanga. Wachezaji wote wachezaji ambao wana quality nzuri, lakini pia wameshaonyesha kwenye ligi kwamba wao ni wachezaji wa namna gani. Nikirejesha hapa historia ya George Makanga, mnakumbuka last season against Simba aliscore, against Azam alifunga.
Kabisa.
Why not against Yanga this season? Kwa hiyo inawezekana kwenda kwenye pitch na kushindana, kwa sababu hiyo hao wachezaji wa kushindana kwenye uwanja tuko nao. Yaani Wilbol amecheza Azam kwa muda mrefu, amekuwa na uzoefu. Kina Masudi, Hans Masudi wapo kwenye ligi muda mrefu. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao kimsingi wanaweza kwenda kwenye uwanja na kuweza kushindana na kuweza kupata alama tatu.
Vita kubwa ni eneo la katikati, daktari wa mpira Khalid Aucho, lakini pia na Isa Ndala. Tunaenda kuiona dabi ya namna gani katika eneo la kati?
Of course, hilo eneo litakuwa zuri. Isandala, Masud yuko katika hilo eneo, lakini pia kina Awesu ni watu ambao wamekuwa wanacheza kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kikubwa cha kuambia labda watu wanatakiwa waje kwenye dimba la Azam Complex kuja kuona ile test ya ile Spanish football ambayo KMC tumeiandaa.
Bwana msemaji, tumeona huu utakuwa ni mchezo wa pili baada ya kwenda mkoani Lindi na kutoka sare.
Yes.
Huu ni mchezo wa pili ambao mtakuwa mnacheza na bingwa wa msimu uliopita klabu ya Yanga.
Yes.
Kisaikolojia kuelekea mchezo huu, mwalimu ambaye pia alipata kuifunza, mwalimu ambaye mnaye pia ni wa daraja la juu sana ambaye alipata kuifunza Azam FC. Ni nini ambacho mnazungumza na wachezaji kuelekea kwenye mchezo mkubwa dhidi ya bingwa mtetezi?
Yes. Kwanza hizi ndo mechi ambazo wachezaji wanazitaka, ndo kipimo sahihi cha wao kucheza ligi kuu. Yaani unapokuwa unacheza ligi kuu, labda ukutana Azam, Singida, timu ambazo zinaonekana zina quality kubwa kidogo kutokana na wametoka kushinda mchezo ya Yanga Jamii. Wachezaji wanatamani kucheza mchezo sababu ndio michezo ambayo itawafanya wao watu kuwaona, lakini pia ni mchezo ambayo watatumia nishati yao mpaka mwisho kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo ni wachezaji wako tayari na walikuwa wanasubiria huu mchezo kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho walikuwa wamejiandaa kutokea kwenye pre-season Zanzibar, lakini baadaye pre-season hapa Dar es Salaam tumecheza michezo mingi ya kirafiki, lakini kikubwa zaidi kizuri ni ile positive change ambayo tulionyesha katika mchezo dhidi ya Namungo. Timu namna ambavyo ilicheza, namna ambavyo ilikuwa ina possess, namna ambavyo ilikuwa inatengeneza nafasi, lakini namna ambavyo tulikuwa tunaweza kufunga goli. Kwa kuelekea kwenye huu mchezo, kama nilivyosema awali, tuko aware na vitu vyote kuhusiana na Yanga, ubora, achievement na kila kitu. Kwa hiyo wachezaji wetu nao wako aware na hili, lakini pia technical bench chini ya mwalimu Ahmed yuko aware na hiki kitu na ameshaandaa approach nzuri kuelekea huu mchezo. Naamini kesho tunakwenda kwenye hii game tukienda kuishangaza Tanzania.
Kwa maneno mafupi sana, mshacheza nafasi ya mashindano ya Afrika wakati KMC ikija kwenye ligi, lakini baada ya hapo imekuwa wanapigania tu kubaki ligi kuu.
Yes.
Msimu huu ukiona wanne wanakwenda kwenye mashindano ya Afrika, ipo Singida, Azam na hao wakubwa wawili wa nchi, si ndio?
Yes.
KMC kwa msimu huu, japokuwa ni asubuhi, Matarajio ya msimu huu ni nini kwenu, malengo yenu makubwa?
Yes. Kuwa na msimu mzuri kuliko misimu yote ambayo tulishiriki ligi kuu.
Malengo yenu ni nini msimu huu KMC?
Kuwa na msimu bora kuliko misimu yote ambayo tulishiriki ligi kuu.
Malengo yenu ni nini msimu huu KMC?
Kwenda mashindano ya Afrika msimu ujao.
Asante.